Naitwa Ali Juma Shah, ni mkazi wa Tabata Kisukuru, ni msimamizi wa mirathi ya Mzee Juma Shah. Tumeishi katika eneo hili tangia miaka ya 70, lakini tukaja kuvamiwa. BOT wakaja kuomba eneo hili kwa ajili ya kujenga makazi ya wafanyakazi mwaka wa 90, ila mpango huo haukufanikiwa kwa sababu uongozi wa BOT ulibadilika. Baada ya uongozi kubadilika, eneo lilirudishwa kwa kamishna wa ardhi ili lirudi kwa wananchi. Kilichofanyika, eneo halikurudishwa kwetu wananchi wa asili. Wafanyakazi wa BOT kwa kushirikiana na wafanyakazi wa ardhi walichukua eneo letu wakalipima kimya kimya na kuwagawia wafanyakazi wa benki viwanja. Eneo hili kwa ujumla ni eka 13. Lilitoa viwanja 174 ambavyo viligawiwa kwa wafanyakazi wa BOT pamoja na wafanyakazi wa jiji ambao Mheshimiwa Lukuvi aliwatimua kazi. Lakini cha kushangaza, sisi katika kufuatilia kwetu tumetumia muda mrefu tukizungushwa katika maofisi ya serikali na kwa mkurugenzi wa Kidiriki kutufukuza kwamba tutoke, sisi ni wavamizi. Ila Mheshimiwa Polepole hili swala alichukulia kwa uzito, akatuita tukaenda, akatupa maelekezo kwenda kuonana na katibu tawala wa wilaya. Kufika kwa katibu tawala, aliona kwamba hili swala lina uzito fulani, akatuambia tupime eneo la Mzee Juma Shah Kaambwa tu, wengine tuwaondoe, tutambue eneo letu. Na hilo swala tulikuwa tumeshafanya zoezi, eneo tumepima na barua tumepeleka na vielelezo na hati ya kimila tunayo. Mheshimiwa Polepole alivyotupa hiyo akasema kwamba majibu atakayotoa dasi mrudi mniambie. Tulikuwa hatujaenda kutoa majibu kwa Mheshimiwa Polepole kwa sababu dasi alikuwa hajatoa majibu. Ila cha kushangaza, namo tarehe 16 saa 5:30 walikuja mwenyekiti wa serikali za mitaa, afisa mtendaji wa mtaa ambayo tunajua kwamba ni msomi anajua sheria, akishirikiana na watu waliogawiwa viwanja wanaojiita ni wa BOT, wakachukua jukumu la kubomoa nyumba yetu bila kuwa na notice kutoka mahakamani au chombo chochote cha sheria. Kwa hiyo sisi kama wakazi, mimi kama msimamizi wa familia, ninaomba Mheshimiwa Rais mtetezi wa wanyonge atuangalie kwa jicho la huruma. Wakazi wake tuko huku tunaonewa, tunanyanyaswa. Yaani watu wanakuja kujenga katika eneo letu, wanachukua wanatupeleka polisi, tunamaliza wiki moja wanajenga kwa kutumia kituo cha polisi cha Stakishari. Na juzi juzi ndugu yangu ametoka ndani kwa ajili ya mgogoro kama huo. Kwa hiyo na Mheshimiwa Lukuvi anajua tumeshaenda mara mbili na nimeshamwandikia barua na meseji zake ninazo Mheshimiwa Lukuvi. Na nafikiri Mheshimiwa Lukuvi atakapokuwa akasikia mgogoro huu atauchukulia kwa uzito. Tunaomba Mheshimiwa Lukuvi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mtetezi wa wanyonge, tunakuomba utusaidie katika hili swala Mheshimiwa, tunaonewa sisi wananchi wako. Pia na mkuu wa wilaya tumepigiana sana simu, tunaomba mkuu wa wilaya hili swala ulichukulie kwa uzito, libebe kama la kwako. Sisi tunaonewa na vigogo wanaojiita ni wafanyakazi wa BOT, mmoja wapo akiwepo Makongoro Mahanga aliyekuwa mbunge wa Segerea, mwingine akiwa Amatus Liumba ni marehemu saizi, lakini mke wake yuko kwenye eneo letu, ambaye alikuwa ni mke wa nje, yuko kwenye eneo letu na kajenga. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakuomba mtetezi wa wanyonge utuangalie sisi wananchi wako.
Ndio Omari, nimekaa hapa miaka mingi,
Hili swala tulivyoona kwamba tumezungushwa sana, tuliwaomba TAKUKURU kwa barua ambayo tuliandika tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2018 kuomba TAKUKURU watusaidie kupata uchunguzi wa hili jambo. Lakini kilichotokea, TAKUKURU waliwafuata BOT, BOT walilikataa eneo kwamba sio la kwao, ila TAKUKURU na wao hawakutupa majibu ya barua, walitujibu kwa mdomo kwamba wao hawaruhusiwi kutoa majibu ya barua, vinginevyo wawe wameletewa barua kutoka taasisi iliyowaomba, kwa sababu wanaotusaidia ni TAHURA Human Rights ndio wanaotusaidia katika swala hili. Kwa hiyo na TAKUKURU wa majibu walioyatoa ni kwamba eneo BOT hawalijui eneo. TAKUKURU hawakuishia hapo, wakaenda ardhi kuangalia kama kuna mtu yoyote ambaye alilipwa, watupe vielelezo, na ardhi hawana vielelezo vya mtu yoyote aliyelipwa.
Mkazi wa Kisukuru B. Endapo siku ya tarehe 16 majira ya asubuhi walikuja serikali za mtaa na mtendaji kata na wengineo, wakaja wakanikuta mimi.
Wakaniuliza mume wako yuko wapi? Nikamwambia mume wangu ametoka. Sasa mume wako yeye anatakiwa hapa ahame. Nikamwambia mimi nimeolewa, kwa hiyo mimi siwezi kusema nihame wakati mwenyewe hayupo, bora mumsubiri mwenyewe awepo. Wewe kama hata kama hayupo, sasa ndoa yako haituhusu, inabidi usimamie zoezi la kutoa vyombo. Nikamwambia kwanza kuna familia tunaishi nyingi, wengine kuna wapangaji wenyewe hawapo. Wapangaji sisi hawatuhusu. Hauwezi kutambia swala la wapangaji, bomo nani, toa vyombo vyako mwenyewe Agata aendeleze makazi yake. Nikamwambia mimi sina uwezo wa kusimamia zoezi hilo kwa sababu mimi sio muhusika. Mume wangu kwanza hayupo, afu wenyewe wengine wapangaji wametoka wameenda kufanya shughuli zao. Sheria hiyo haipo kwa sababu nyinyi hamna hoda ya mahakama wala ya kusema mimi nihame hapa. Sina karatasi hiyo, hamjaniletea. Kwa sababu mnavyojua mimi mkitaka kuhamisha mpaka wapangaji nayo wawe na taarifa hiyo. Wapangaji hawapo taarifa hiyo, wameenda kwenye shughuli zao. Basi mimi wakawa sasa wanaanza kuniforce ili mimi nitoe vyombo. Mimi nilipoona kama wananiforce niko peke yangu, mimi nikaondoka nikawaacha. Wao ndo wakachukua jukumu la kupanda juu na kuongoa bati. Na mpaka sasa hivi tunaishi hapa mazingira kama hivi yalivyo, tunaishi kwa tabu, watoto, jua letu, hata mvua akinyesha hatuelewi tutakaa wapi.